Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji, hamjambo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Mara nyingi wanasiasa hupendelea kuwekeza nje ya taifa letu la Kenya, haswa wale viongozi wakubwa walioko madarakani. Unapata kwamba kuna hela ambazo wanaiba za wananchi, mfano za CDF kama ni wabunge, kama ni mawaziri, kama ni maraisi, manaibu raisi. Unapata kwamba kuna fedha ambazo huwa zimetengwa kufanyia wananchi maendeleo. Zile pesa unapata kwamba zinalaghaiwa, zinafichwa nje ya Kenya, mahala ambapo wanajua haziwezi zikafanyiwa ukaguzi. Sasa unapata kwamba wanasiasa wengi wamenunua nyumba nje ya Kenya, wamenunua hoteli mbalimbali nje ya Kenya. Pale ndipo unapata kwamba wamewekeza. Mnaelewa jinsi ambavyo sasa hivi taifa letu limeweza kufilisika, uchumi umedorora, wananchi hawana kazi. Sasa kuna baadhi au kuna kikundi cha wanasiasa ambao wameingia kwenye wasiwasi kuhusu vita ambavyo vinaendelea kati ya Irani, Israel na Marekani, mahala ambapo Iran imeamua kushambulia kambi mbalimbali za Israel vile vile za Marekani katika miliki za Kiarabu, ukipenda United Arab Emirates. Napata kwamba Iran inashambulia Dubai, inashambulia Katari, inashambulia Saudi Arabia, aswa pale ambapo unapata kwamba kuna afisi kubwa kubwa za Israel au ukipenda za Marekani. Hawafiatulii ovyo ovyo, bali wanafiatulia mahala ambapo kuna kambi za kijeshi za Marekani. Na hivi ni vita ambavyo vilianza kubishana tu, waone ni nani ambaye yuko na nguvu, ni nani ambaye anaweza akaachilia silaha za mapigano aina ya nyuklia. Sasa taarifa ambazo zinanifikia kwenye studio zetu, mpenzi mtazamaji, zinaeleza hivi: wasiwasi kuhusu mali za wanasiasa wa Kenya ambazo zipo Dubai. Sasa taarifa hizi zikasema hivi: wakati wa Kenya wengi wanahofia athari za kiuchumi za vita katika Mashariki ya Kati, hasa kwa bei za mafuta, kundi la wanasiasa madalali lina wasiwasi tofauti baada ya kutumia mamilioni ya pesa hasa zinazodaiwa kuibwa. Naomba uweze kusikiliza hapo. Baada ya kutumia mamilioni ya pesa hasa zinazodaiwa kuibwa kununua mali za kifahari na biashara hasa katika falme za Kiarabu, kipenda United Arab Emirates. Sasa wanafuatilia habari kwa karibu, huku Iran ikilipiza kisasi dhidi ya mashambulizi ya Marekani na Israel kwa kulenga nchi jirani ambazo ni Dubai, Qatar, Kuwait, Saudi Arabia, yani United Arab Emirates, ikiwemo hoteli na vyumba vya makazi. Wanasiasa wawili wakuu katika taifa letu la Kenya katika mkahawa mmoja Kilimani, Nairobi, walisikika hivi karibuni wakizungumza kwa sauti ya chini wakitumai kuwa mali zao huko Dubai hazitalengwa na droni za makombora. Kumbuka kwamba hivi vita kati ya Iran, Israel na Marekani vimeweza kuchukua mkondo tofauti, mahala ambapo sasa hivi silaha za droni ndizo zinatumika kuharibu kila kitu ambacho kinakisiwa kwamba kiko na ukaribu na Marekani, kiko na ukaribu na Israel.
Kipindi ambapo sisi wananchi tunalia tukisema kwamba jamani, hivi vita si vitafanya uchumi kuweza kuharibika, hivi vita si vitafanya mafuta kuweza kupanda bei, sisi watu kama maskini upata kwamba maisha yamekaa magumu. Hawa wanasiasa wao hawalii mafuta, hawalii bei ya vyakula, hawalii gharama ya maisha, hawalii uchumi kuharibika, bali wanalia wakiomba kwamba mali yao ambayo wameweza kununua mataifa kama vile Dubai, miliki falme za Kiarabu yasiharibiwe. Wacha nikwambie, unaona hawa mawaziri wote, unaona hawa wabunge wote including William Ruto wako na nyumba nje ya nchi, aswa Dubai. Even Raila had one in Dubai. Hicho ni kitu ambacho najua. Alikuwa na hoteli fulani kubwa sana upande wa Dubai ambao familia sasa hivi ndio inashikilia. William Ruto na yeye yuko na nyumba kubwa sana Dubai. Hata Samia Suluhu Hassan, rais wa Tanzania, naye kile kipindi cha maandamano Tanzania alinunua nyumba Dubai. Hao wanasiasa wakubwa wakubwa unapata kwamba wako na nyumba za kifahari aswa Dubai, mahala ambapo unapata kwamba nchi yao, mahala ambapo wanaongoza kukiharibika, wanatorokea wanaenda kukaa pale. Sijui kama unanielewa mpaka hapo. Hawa wanasiasa unapata kwamba wanamiliki nyumba za kifahari nje ya nchi, sio eti kwamba wamenunua kutaka kuonyesha kwamba niko na utajiri kiasi fulani. Hapana, wamenunua for emergency kwenye mataifa yao yakiharibika, vita vikiongezeka, unapata kwamba wao wanaabiri ndege, wanatoka Kenya, wanaenda kukaa pale, wanachukua familia yao. Aswa kipindi cha kura kinapokaribia, wanasiasa wengi unapata kwamba wanatoa familia zao hapa nchini Kenya, wanazipeleka nje ya nchi, aswa Dubai, mahala ambapo wako na nyumba zao, wanaweweka pale wakisema kwamba pale pako salama. Lakini ukirudi katika taifa letu la Kenya, wamechafua, wameharibu kila kitu. Sasa hizi pesa ambazo wametumia kununua manyumba, kununua mahoteli, biashara kubwa kubwa upande wa Dubai, wengi wao pesa hizi wameweza kuziiba. Wachana kina Raila, hawa wanasiasa wa siku za hivi majuzi kuanzia 2022, wengi wao waliingia madarakani, wengi kama mawaziri, wengi kama majority leader, lakini nyumba ambazo wanamiliki sasa hivi mpaka unashangaa, da, hizi nyumba zinaendana kweli na mshahara ambao wanapokea? Sasa wanahofia hivi vita ambavyo vinaendelea kati ya Iran, Israel na Marekani, kwa sababu Iran baada ya kiongozi wao Ayatollah kuuawa, wameanza kulipisha kizazi. Wanatuma droni kwenda kushambulia majengo mbalimbali ambayo yanahusishwa na Marekani au ukipenda Israel. Na hawa wanasiasa wanahofia kwamba nyumba zao ziko karibu na majengo ya Israel. Hizi nyumba sasa, haya mahoteli yakishambuliwa, watakuwa wamepata hasara kubwa, na ndio maana unakuta kwamba penye wapo wanazidi kuomba ili hivi vita viishe upande wa Iran, Marekani na Israel. Wengine wao wameweza kujitolea, nimepokea hizi taarifa. Wengine wao wameenda hadi kiwango cha kujitolea kutaka kupatanisha Iran, Marekani na Israel ili kunusuru biashara zao. Mnakumbuka mtu wa kwanza kupiga kamsa kuhusu hivi vita ambavyo vinaendelea kati ya Iran, Marekani na Israel alikuwa ni William Ruto. William Ruto ndiye aliweza kukosoa Iran kwa kushambulia nchi jirani kama vile Dubai, Saudi Arabia, Kuwait na mataifa mengine, Oman. Kwa nini William Ruto aliweza kushambulia Iran? Ndio hii sababu. Wanasiasa wengi wako na majumba upande wa Dubai, wako na majumba upande huo wa miliki za Kiarabu.
Sasa wanahofia kwamba mali yao yataharibiwa, waende hasara baada ya kutumia mamilioni ya pesa, mabilioni ya pesa kununua majumba kama hayo. Ni kinaya sana, unapata kwamba hawa wanasiasa wao wanapigania nyumba zao zisiharibiwe, lakini sisi tunapigania angalau tupate hata maji, hata maji tukunywe. Ni kinaya sana, ni kinaya sana. Hawa wanasiasa wao wanapigania mali yao yasiharibiwe ambayo waliweza kupata kupitia kwa njia ya wizi wa pesa, kipindi ambapo wananchi wa Kenya wao wanapigana angalau wapate kibarua ya siku, kupata shilingi 50, kupata 100 ili wazazi wafunze watoto wao shuleni. Wazo lako ni lipi? Unaweza ukawaambia nini hawa wanasiasa ambao wanazidi kufuatilia kwa ukaribu sana taarifa kuhusu Irani, Marekani na Israel, haswa kipindi ambapo Iran imeamua kulipisha kisasi? Ni kinaya sana, wanasiasa wao wanalilia mali yao yasiharibiwe na droni, sisi tukiwa tunalia jamani, tunaomba gharama ya maisha isipande, kwa sababu ikipanda wengine wetu huenda tukafariki. Kuna watu ambao unapata kwamba njaa inawaua kwa sababu hawana mahala pa kutoa chakula. Wazo lako ni lipi? Hawa wanasiasa badala ya kuwekeza katika taifa letu la Kenya, waunde hata ajira hapa nchini Kenya, wameenda kuwekeza rubaa za kimataifa. Tupatane kwa kanda ijayo. Mwenyezi Mungu awabariki. Asanteni sana.